Eh.
MC Pilipili, niko na swali.
Eh.
Ngoja kwanza basi Doki. Acha tuende Robi one kwanza.
Okay.
Sasa bwana MC Pilipili, mimi naona umependeza sana.
Eh.
Mimi najua kabisa uliponunua nguo.
Kabisa?
Lakini sisi hapa na Watanzania wengi hususan watu wa Dar es Salaam tunaenda pale kwa Robi One Fashion.
Eh. Eh. Ah.
Robi One Fashion pale kona Mwananyamala kuna maduka yake yana rangi nyekundu nyekundu, mapazio ukiona kama mall hivi.
Eh. Ah, Robi One pale.
Robi One sasa ingia mle ndani uone.
Eh.
Robi One sasa hivi kaanzisha kitu kinaitwa Robi One Fashion World Kids. Yani fashion za watoto.
Watoto.
Unajua instead of kutoka nyumbani na linoa lako umebeba watoto sita unaenda nao Kariakoo, ni bora wachukue watoto wako kapaki kwa Robi One.
Eh.
Kwa sababu pale kuna kila kitu cha watoto.
Kila kitu.
Kuna vigari vya watoto, kuna viatu vya watoto, kadeti, kuna vinguo fulani kama za Nigeria za watoto, miwani, mikanda ya Gucci, kila kitu cha watoto kinapatikana pale.
Eh. Eh. Mtoto anavaa nguo inayomtosha yeye.
Mtoto unamtosha yeye, so unamkatia shati lako na litune ili avae yeye iwe sketi.
Sio endelea kuvaa hiyo ya mdogo wako. Eh.
Robi One anakuuzia nguo ya watoto na za wakubwa pia zipo. Kwa kona Mwananyamala pale duka lake la kwanza unaweza kupata nguo za wakubwa na makofia na kila kitu, lakini kona ya pili vitu vyote vya watoto unavipata na vya wakubwa pia.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo wajanja wote Dar es Salaam wanakwenda Robi One, ambao duka linafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 4 usiku.
Vizuri. Naam. Golden Tulip.
Golden Tulip.
Naam.
Sasa angalia kuna polisi Messi na Golden Tulip.
Eh.
Ukiingia polisi unakula pingu.
Eh.
Ingia Golden Tulip.
Golden Tulip kwenyewe.
Sasa kuna ratiba yao.
Eh.
Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 12 jioni hadi 6 usiku kuna cocktail.
Mm. Eh.
Cocktail vile vinywaji vilivyochanganywa changanywa vile.
Ndio changanya changanya.
Afu wana barbecue bila kusahau muziki.
Eh.
Sasa Jumatatu tena hadi Ijumaa saa 11 jioni hadi saa 1 usiku happy hour.
Eh. Eh. Happy hour.
Happy hour kwa Kiswahili ni bei ambayo
Mweleza anajua.
Ehe.
imeteremka.
Na unaambiwa hapo ipo Masaki kule.
Golden Tulip.
Unajua Masaki hapo kwa Golden Tulip ukilewa kule lazima uongee Kiingereza. Unaambiwa ukilewa uongee Kiingereza unachezea hela. Kabisa.
Sasa na Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni kwa Golden Tulip wana kitu kinaitwa Famous Barbecue.
Eh. Mm. Eh.
And roast.
Eh.
Roast.
Yo.
Nyanya zinakuwa zimekufa humo vitunguu. Roast cocktail, swimming pool ndo pale.
Eh.
Ukimuingiza msichana mle kwenye swimming pool akitoka tu swimming pool imebadilika rangi.
Eh.
Michezo ya watoto na muziki pia. Unaambiwa fika Golden Tulip, Tour Drive Msasani Peninsula.
Ni
Peninsula jana ametuchachafi.
Ha, hadi leo hujajua maana yake.
Hadi leo najua bwana.
Maana yake nini?
Peninsula. Si tishu ambayo ya moto.
Eh bana, ni sehemu ndogo ya ardhi iliyojipenyeza baharini.
Ya ardhi iliyoingia baharini ndio peninsula.
Ah. Sehemu ndogo ya ardhi iliyojipenyeza.
Baharini.
Baharini.
Haya maeneo ya
Ah.
Kama apple ni kipande
Sea Cliff haya.
Maeneo ya bichi bichi haya.
kilichong'atwa.
Sea Cliff hii nayo yote
Ah,
Kama apple.
najipenyeza baharini.
kwa hata hapo peninsula pale.
Wapi Kawe?
Eh, eh.
Hii inaitwa peninkawe.
Au Kawe.
So peninsula.
Ah, kwa sababu ni Kawe haiwezi kuwa peninsula.
Eti MC Pilipili, ilikuwaje mzee ukatoka kule kwenye ualimu kule ukaja kwenye kuchekesha huko?
Eh. Eh. Ah, kwanza comedy ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda sana. Na mimi of course kama kina watu kama kina Mpoki, unajua comedy since then ndio ambao nilikuwa nawaangalia sana. I wanted to be like them. Na
Kuna bench ambalo lina rangi 4 za blue, afu moja katikati nyekundu ambayo itakuwa ukae pale.
Mhm. Mm.
Ukikaa pale kushoto kuna screen ina picha ya chupa, I mean picha ya glass mug.
Mm. Mm.
Unajua kuna glass, kuna mug, kuna glass za njegere zinaitwa njegezi, alafu kuna mug. Mug ni glass kubwa kidogo ya bia.
Mm.
Ikikaa pale unavyokaa kwenye kile kialama chekundu, ukiona ile glass inajaa bia inamwagika pale, umeandikwa umejishindia bia ya bure.
Mm. Mm. Ukikaa pale ukaona.
Ukaona.
Ehe.
Unaweza mwingine akakaa isionekane, lakini ukaona
Inakwambia hujashinda.
Kujaa itajaa, lakini unaweza ukaambiwa
inajaa
Inakwambia
umeshinda au
au hujashinda.
haujashinda.
Kama umeshinda inatokea kodi pale.
haujashinda.
Ikishatokea kodi namba, unabonyeza details zako, unaingiza tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi na mwaka, bila kusahau namba yako ya simu, inakuwa ushajisajili.
Mpaka simu.
Kama umeshinda, pembeni ukishamaliza zile details kinatoka kikaratasi kama kirisiti, kinakuonyesha baa ambayo kama cha traffic fine kile ambacho watu wengi wakikipata wanakunja uso.
The trap.
Inakuonyesha bwana umeshinda bia baa fulani, nenda. Huwezi kwenda kwa nauli yako wala usafiri wako.
Yeah.
Pembeni kuna bajaji wamebrandi ya Safari Lager.
Una bajaji.
Unapanda mle, unafika baa, unaonyesha, unapiga ile bia yako.
Ehe.
Ukishapiga bia yako, bajaji inakurudisha tena pale.
Inakurudisha pale pale.
Unalisubiri sasa basi lako la kaa.
Hapo unakuwa unavuta pumzi sasa.
Unavuta pumzi,
Huko ndiko kuvuta pumzi.
Ukiamua urudi hadi pale afu ucheze tena.
unakaa tena.
Sawa tu yani.
Tena unaondoka tena.
Sawa. Safari Lager wanashusha kiu za watu.
Unaweza ukatoka huko vizuri pale pale.
Ai bwana. Bwana, unaweza kaenda hata foleni tano mimi.
Kuna jamaa mmoja kibora yule.
Unakaa tu unakunywa.
Safari Lager, maisha ni safari.
Maisha ni safari.